Dear brethren, I greet you again in the name of Jesus Christ. It is another time that I want us to continue with our theme of the week. It is my hope that you are doing great. God is doing something great in your life. God is blessing you, is lifting you up. And what I believe that in the group you are being blessed. For me, I am being blessed so much by the posts you are posting, by the encouraging messages you are sending, and I am much blessed and happy. So let us continue spreading the gospel of the Lord through every mean. Let us continue encouraging one another through every mean, because we learn from one another, we receive from one another, we eat from one another. So let us continue walking in the same love, in the same spirit, in the name of Jesus Christ. For me, I am doing great. God has protected me the whole day, despite of the challenges of here and there. God is still faithful. The day is ending, and I am seeing the power and the love of God in my life. And it's my hope that you too, God is doing great work in your life. The theme of the week, as we started, is about a complete believer. And for now, I have taken you through two units or two subtopics. The first unit was about faith. The second one was about work. And now I want to pass to you the third unit, which is about goal or aim. Praise God. A complete believer must have a goal to achieve. A complete believer must have something to achieve as an aim or as a goal. So you have to make your own goal. You have to focus on the goal that you want to achieve, because you believe in the Christ who strengthens you. You believe in the Christ who gives you ability. You believe in the Christ who enable you in any mean that he can enable you to. So you have to have a goal as a believer. There are many goals. We have spiritual goals. We have economical goals. We have social goals. So there are many goals that you must have to achieve. Not only a spiritual goal, but as a believer, there are some things that you are needed to do. Apart from doing the work of God, there are something that you want to do in order to become responsible in the society. Sometimes, yes, you can serve the Lord, but you can serve the Lord in a wrong purpose. And many people will view you as a irresponsible person. When you have a goal, then you have to praise, how to do, to struggle hard to achieve the goal that you have. Our theme of today, or our verse of today, come from the book of Philippians, Philippians chapter 3, verses 12 to 16. But my point of interest is from verses 14. Let's read from the Philippians chapter 3, verses 12 to 16. 12 says, "Not that I am already attained or have already been made perfect, but I press on so that I may lay hold of that for which Christ Jesus has laid hold of me. Brethren, I do not consider myself as having laid hold of it, but one thing I do, forgetting those things which are behind, the stretching Forward to those things which are ahead. 14 say, I press towards the goal for the prize of the upward calling of God in Christ Jesus. 15 say, therefore let us, as many as are full mature, have this same mind. If you think differently in anything, God will reveal this also to you. In case in the measure we have already attained, let us conduct ourselves by the same rule, let us have the same mind. Praise the living God. Lazima kuwe na lengo ambalo muumini ambayo umekamilika unalo. Bwana asifiwe sana. You must have a goal. You must press on. Sometimes there are challenges that we face in life. Challenges are there and cannot end. But when the challenges come, what can we do? We have to struggle. We have to stand strong. We have to press on. Tunatia bidii kwamba tufikie malengo yetu kama Wakristo. Fikia lengo lako kama mtu unayemwamini Mungu. Just reach, just attain your goal, attain your aim. Praise the living God. Kama lengo lako ni kulea familia yako, make sure you attain the goal of raising up your family. Usiache familia yako ichape, iparare, familia yako ikose mwelekeo. Hata kama utafanyia Mungu kazi, watu watakuwa wanaangalia familia yako jinsi ilivyo. Mtu anakudharau tu, sio kwamba Mungu amekuacha. No, you have to have a goal to achieve. Make sure unatengeneza familia yako iko sawa. Hata ukipreachia watu ama ukifanyia mtu huduma, at least kuna kitu ambacho anaweza vutiwa kwako. Bwana asifiwe sana. But kama hauna lengo lolote katika maisha, yes, you can serve God, but there's no any other goal you are achieving in life. What will people learn from you? We have to be good example. Jesus said that we are the light of the world, and we have to show good work of God in us. Lazima kazi ya Mungu nzuri ionekane kwetu. Lazima baraka za Mungu zionekane kwetu. Lazima bidii za Mungu ndani mwetu zionekane. Bwana asifiwe sana. You have to attain a certain goal in life. You can't be a complete believer without a goal. When you don't have any goal to achieve in life, you are not a complete believer. If you have a goal to achieve, let's say you want to reach a certain destination, you have a goal to build a certain house, for example. You have a goal to educate your children. You have a goal to help the needy. Those are goals. Yes, there are challenges, there are hindrances, there are barriers that you will face, but you have to press on. Press on until you attain the goal. Bwana asifiwe sana. Tung'ang'ane tufikie malengo yetu, maana yapo malengo ambayo lazima tuyafikie. Kuna malengo ambayo lazima tuyatimize, na tusipong'ang'ana basi hatuwezi tukatimiza lolote. Bwana asifiwe sana. Kama lengo lako ni kutaka kujengea Mungu hekalu, ng'ang'ana, jengea Mungu hekalu. Kama lengo lako ni kutaka kusaidia wasiojiweza, ng'ang'ana, saidia wasiojiweza. That's your aim, that's your goal. Just press on, help them. Bwana asifiwe sana. You must have a goal to achieve as a believer, as a complete believer. You must have something that you are planning in your mind that I have to do this. Lazima nitimize hiki. Bwana asifiwe sana. Na goal sometimes come from faith. Maana utakapokuwa na lengo ama utakapokuwa na nia, Bwana asifiwe sana, inamaanisha kwamba umeamini kwamba unaweza timiza. Imani yako itakwambia kwamba unaweza timiza.
So kama unaweza timiza, basi ng'ang'ana, ng'ang'ana mpaka utimize lengo lako. It is so easy. It is so simple. It is something that you can do. Unapoomba Mungu akupe hekima, utakapoomba Mungu akushushie maarifa na uwezo, Bwana asifiwe sana, utaweza kukamilisha malengo ambayo uko nayo. You will achieve the goals that you set in your mind in the name of Jesus Christ. Unapokuwa mtumishi, lazima uko pia na lengo la kutimiza. Hasa sisi watumishi lazima tukuwe na malengo makubwa ya kutimiza. Tunafaa tukuwe na malengo ya kuinua kanisa la Mungu. Tunafaa tukuwe na malengo ya kubadilisha mioyo za watu zikuje kwa Mungu. Tunafaa kuwa na malengo ya kufanya nyumba ya Mungu iwe mahali ambapo pana heshima. Bwana asifiwe sana. Ni lengo kubadilisha hekalu hadi lionekane kwa mtazamo mzuri. Sio kazi rahisi, lakini kama uko na lengo kwamba nataka hekalu la Mungu liwe hivi na hivi, lifanane hivi na hivi, hilo ni lengo lako kama mtumishi. Ng'ang'ana. Najua kwamba kuna changamoto mahali pa pesa kutoka, mahali pa msaada kutoka, lakini ng'ang'ana, maana ni lengo lako. Ng'ang'ana ukatimize lengo lako. The Bible has said that I press. Sio kwamba nimefika, lakini bado nang'ang'ana. Kwa sababu gani? Ipo zawadi mahali. I want to take this opportunity to thank you, Brother Vincent, for the good work you're doing in this group. Because you had an aim of uniting people of God, both servants of God and ordinary people. And it's your aim, you are achieving it. Let God bless you so much. That's a good example of an aim, of a goal, because your goal, you are pressing on to achieve it. You have enabled us to meet. In fact, kuna watu ambao siwajui, lakini nimepata kukutana na watu ambao siwajui, tunaongea, tunazungumza. Bwana asifiwe sana. Umefanya kazi mzuri. That's your goal and you are pressing it on daily. I see daily you are adding in new members. Thank you very much. Continue pressing on. There is a gift for you one day. God will remember this thing that you are doing. We have to have a goal to achieve in life. We have to have a goal to please God. And this needs sacrifice also. It needs prayers. It needs you to learn to study the Word of God so that you can know on how to handle your issues, on how to achieve your goals. Mambo matatu lazima pia tuyazingatie hapa. Sacrifice, wewe mwenyewe ujitolee, maana sio rahisi. Lazima ujitolee kufanya kile kitu ambacho unatamani kukikamilisha. Lazima uombe Mungu akusaidie, maana hauwezi kwa akili zako, lakini Mungu utakapomuomba atakupa akili, atakupa maarifa, atakupa ufahamu na utaweza kukamilisha kile kitu ambacho una haja nacho kwa njia rahisi. Bwana asifiwe sana. There's so many goals that you have to achieve in life. You have to press on so that we achieve. The Bible says from the book of 2 Corinthians chapter 13 verses 11. 2 Corinthians 13:11, the Bible says, "Finally, brethren, farewell. Be perfect, be of good comfort, be of one mind, live in peace, and the God of love and peace will be with you." If you have a goal of establishing peace in your region, you have a goal of establishing peace among the people, kama watu wanakosana, nasema kwamba ni lengo langu ama nina nia ya kuwarekebisha watu, nataka wakutane. Just do that. That is your goal. Ng'ang'ana, najua kwamba inaweza kuwa kwa wengine inaweza kuwa vigumu kuunganisha watu ambao wamekosana Maana haujui ni kipi ambacho kilikuwa chanzo cha watu kukosana. Kuna watu wanakosana mpaka wanashikana grudge kubwa kabisa. Lakini unapong'ang'ana kwamba ni lengo lako kuunganisha watu kama hao, you want to establish peace, then do it and the God of peace will be with you. Mungu atakuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. It means that when you have a goal to achieve which can please God, which can be presentable before God, God will always be with you, will always help you to achieve your goal, because you are a complete believer. Our God is the one who started all these things. Kila kazi, kila kitu ambacho kinaendelea, vitu vingi vilianzishwa na Mungu. Na Mungu aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu lazima ataikamiliza. Lazima atakamilisha ile kazi aliyoanzisha. Zile nia zetu na malengo yetu ambayo tuko nayo katika maisha yetu, Mungu atakamilisha, ila tusiwe na malengo ya ubinafsi. Tuwe na malengo ambayo yataleta mabadiliko kwa jamii zetu, mambo ambayo yatasaidia watu wengi. Utakapokuwa na lengo la kusaidia watu wengi, utakapokuwa na lengo la kuleta usawa, utakapokuwa na lengo la kutaka kwamba acha nifanye hiki na hiki, nifanikiwe, nisaidie hapa, basi Mungu atakuwa na wewe. Lakini usiwe na lile lengo la kujitakia mwenyewe. Ndio kuna self responsibilities and self requirements, but sometimes it is good to have a goal and aim that you should achieve to bring a positive impact to the people that surround you. Bwana asifiwe sana. You must have a goal to achieve. Just continue pressing on. The Lord is there for you. Just sacrifice yourself, because it's not easy to achieve a goal. You have to sacrifice yourself. The Bible says from the book of Acts, chapter 20, verses 24. 24 say, "But none of these things moves me, nor do I count my life dear to myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God." Bwana asifiwe sana. Licha ya changamoto zote, ng'ang'ana, maliza kazi yako, maliza malengo yako. Bwana asifiwe sana. Struggle and God will help you. Just have an aim. Don't be shaken by anything. If you have an aim, ujapo anguka, inuka. Don't look at the time. Wakati mwingine tunaangalia muda. In fact, tukiangalia muda sana, muda hufanya mtu kukosa matumaini. Muda hufanya mtu kukata matumaini haraka. Unapokuwa na lengo, sometimes inaweza chukua muda mrefu, lakini utakapoangalia muda kwamba ule muda ambao ulikuwa umeutarajia umepita, haujapata kile ambacho ulikuwa unatamani kukipata, basi watu wengi pale hukata tamaa. Wanajua kwamba hawawezi fikia malengo ambayo walikuwa nayo. Lakini utakapopuuza muda, Bwana asifiwe sana, ng'ang'ana. Kama muda ulikuwa umetarajia kwamba nataka muda huu nikuwe mahali hapa, na muda huo umefika, hujafika katika ile sehemu ama mahali pale ambapo ulikuwa unahitaji, usikate tamaa tena, jipe moyo, zidi. Utakapoanguka inuka, jitie nguvu, inuka, tazama, tazama, eka macho yako kwa ile lengo ambalo uko nalo. Just focus your eyes on your goal. Focus your eyes on your aim. Don't focus on the challenges in life. Don't focus on what people say, but focus on your goal. What do you want to achieve in life? What do you want to achieve? Just focus on that thing. If it is your passion, focus on it. If it is your call, focus on it. If it's the desire of your heart, just focus on it. Don't look time. Time will discourage you. I tell you this for free. Wazungu wasema kwamba time is money. Yes, I know time is money. But sometimes times discourage people. Just don't look at time if you have a goal to achieve. When time passes, if you have not achieved it, just continue.
Looking forward to the goal that you want to achieve. And God will help you. Be persistent. Praise the living God. God is faithful. God will help us to achieve the goal that we want. Because it is God who perfects a man. God will perfect you to reach your goal. God will perfect you to achieve your goal. God will give you strength, will give you understanding to reach your destiny, to reach your goal and your aim. Open the Bible from the book of Matthew. Open Matthew chapter 5 verses 48. The Bible says, therefore be perfect, just as your Father who is in heaven is perfect. Just be perfect in your aims. Be perfect in your goal, because the Father who is in heaven is perfect. And if the Father is perfect, you too, you are perfect, because you belong to the Father. Mzazi wako akiwa na nguvu, basi pia uko na nguvu. Mzazi wako akiwa na mnyonge, pia wewe utakuwa na unyonge. Bwana asifiwe sana. Na sisi Baba yetu aliye juu mbinguni amekamilika, basi nasi tunatarajia kukamilika. Tutazame malengo yetu tuyakamilishe, maana Mungu wetu ambaye tunamwamini, because you are a true believer, you are a complete believer. Now you have to be perfect, because our Father who is in heaven is perfect, and God perfects everything. Praise the living God. Utakapokuwa na lengo nzuri ambalo halileti dhambi, basi Mungu atakusaidia kulifikia lengo lako. Bwana asifiwe sana. Ila kwa kumuomba yeye akusaidie, kwa kujitolea, maana hata kupa kama umekaa at a comfort zone, no. Lazima ujitolee. How to sacrifice yourself, sacrifice your time. Sometimes you sacrifice your resources to achieve your goal. Praise the living God. That's why I told you that a life of a complete believer is being governed by three things: prayers, the word of God, and sacrifice. If no sacrifice, nothing you can achieve. With no prayer, nothing you can achieve. With the absence of the word of God, nothing you will achieve, because we do things according to the word of God. Prayer strengthens us. The word of God encourages us. Sacrifice makes us to achieve what we want. It gives us acceptability before anything that we want. Praise the living God. Just make sure you achieve your goal, brethren. Make sure you achieve your goal. Kile ambacho ulikuwa unakitarajia katika maisha yako, jua kwamba Mungu anaenda kukusaidia kukifikia. Malengo yako yote, mipango ya maisha yako, Mungu anaenda kukusaidia kuyakamilisha. Ulijaribu ukafika mahali ukaona kwamba siwezi. Uling'ang'ana ukafika mahali ukaona kwamba kimeshindikana. Mpendwa, ni wakati ambapo nakuambia kwamba just focus, just rise again and focus on your goal and your aim. God is going to perfect you and you are going to achieve your goal in the name of Jesus Christ. Ulikuwa na lengo la kupata kazi, ulikuwa na lengo la kuanzisha kazi, ulikuwa na lengo la kuanzisha kanisa, ulikuwa na lengo la kupanua kanisa. Mungu anaenda kukusaidia. Mpendwa, inuka tena. Angalia, tazama yale malengo yako ambayo ulikuwa nayo. Mungu aliye mbinguni anaenda kukamilisha wewe na unaenda kufikia malengo yako. Just keep on pressing on, just keep on working hard. God is there for you in the name of Jesus Christ. Ulikuwa na malengo ya kubadilisha familia yenu kutoka katika umaskini hadi utajiri. Ulikuwa na malengo ya kuwasaidia wazazi wako. Ulikuwa na malengo ya kuwasaidia watoto wako waishi katika maisha mazuri. Usife moyo hata kama muda umepita. Ni wakati ambapo Mungu Amemtuma mtumishi wake akulete neno hili. Utakapoamini na kufanya mapenzi yake, basi utafika mahali ambapo unahitaji, katika jina la Yesu Kristo. Wengi wamefika mahali ambapo walihitaji, wengi walitafuta ushauri kwangu. Kuna wengine wangali wanaangalia age yangu, lakini yeyote atakayeamini kile ambacho nasema, hakika maisha yake hayatasalia jinsi yalivyo, katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Upokee sifa zako kutoka kilindini cha moyo wangu, maana Baba umependezwa kwamba siku ya leo iwe jinsi ilivyo. Baba umependezwa kwamba na ujumbe huu uingie masikioni mwa watoto wako. Baba, wapate mwangaza, waanze kufanya malengo yao, waanze kutazama malengo yao, wang'ang'ane Baba, wayatimize, na Mungu wetu uliye juu mbinguni utawasaidia kutimiza malengo yao. Baba, wengi walitarajia mengi katika maisha. Wengi wana malengo ya kuanzisha biashara, wengi wana malengo ya kusomesha watoto wao, wengine wana malengo ya kutengeneza familia zao, wengine wana malengo ya kutengeneza nyumba yako Bwana ambayo ni hekalu, wengine Baba wana malengo ya kufika hata ng'ambo, wengine Baba wana malengo ya kuwa Baba na kazi tofauti tofauti. E Mfalme wa amani, Baba uliye juu mbinguni, Baba unapendezwa nasi walio wako. Baba, tunaomba kwamba tusaidie Baba kufikia malengo yetu katika jina la Yesu Kristo. Yesu kasema kwamba tuombe lolote tutakalo kwa mapenzi yako na utatenda. Baba, naomba kwamba tendea kila mmoja haja ya moyo wake itimike. Baba, bariki wote, wainue, wasongeshe katika hatua nyingine. Malengo yao yote Bwana wawezeshe wayatimize katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba kama mtumishi wako, na Baba katende kama Mungu wetu. Bariki wote wanaopitia vita Baba, wape amani. E Mfalme wa jeshi, wagonjwa wapone katika jina la Yesu Kristo. Wanaopitia Baba ugomvi wa hapa na pale, mivurugano ya familia Bwana, Baba na eka amani katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha zote za adui ambazo zinaweza kutuma ni kwa ajili ya kuangamiza hata maisha ya wengine, Baba na eka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema na kibali chako na fadhili zako zilizo nyingi ziwe juu ya maisha yao siku zote za maisha yao, watembee pamoja nawe, maana Baba wamekuamini na Baba wameamua kufuata njia zako. Asante Bwana, maana mfalme wa majeshi umependezwa nao. Wainue Bwana, wabariki. Asante Mtakatifu wa watakatifu, maana Baba umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.